Kwa kweli watasema ni kujipendelea, lakini Mtanzania kanisa linalofanana kama la kwake sijaliona. Alikuwa anataka ikiwa mjini, yani iwe ni kama roho ya mji. Makanisa yako mengi na ni mazuri sana yamejengwa, na hapa Dar es Salaam siku hizi wanajenga makanisa mazuri sana, lakini kama hili hasijaliona.
Nini maana yake haya makaburi kwa ndani ya kanisa?
Maaskofu kwa kawaida wanazikwa ndani ya kanisa. Tena ingekuwa vizuri kama mngetengeneza makaburi yenu mapema kuliko kuwasumbua watu unapofariki.
Ndio.
Waanze kulima nini nini nini, itengeneze mapema. Inakuwa ni haraka haraka na inaleta shida. Ukiyatengeneza mapema inakuwa rahisi. Wanafunua tu, wanakuweka mle ndani tu, wanafukia, wanaondoka.
Ndio.
Alafu ukiwa unaitazama ujue kwamba hapa hauishi milele, utaondoka.
Turudi kwa upande wa kanisa ambalo linaonekana hapa ndani ya mji wetu wa Bukoba, ambalo ni kanisa kuu la Cathedral. Ni kitu gani cha kipekee kipo kwenye hili kanisa?
Yeye ni kanisa lilichorwa na baba mmoja alikuwa anatoka Nairobi.
Ndiyo.
Ndiye aliyechora lile kanisa. Alikuwa anataka ikiwa mjini, yani iwe ni kama roho ya mji.
Ndio.
Na mpaka leo kwa kweli unaona kwamba ni roho ya mji. Ameichora hivyo, iko ndefu na inaelekea juu kabisa, inaelekea mbinguni. Yani ni kama watu wanakuja kwenye kanisa lile wanakuwa kitu kimoja kinayoelekea kwa Mungu. Ndio hiyo aliyolichora hilo.
Ndio.
Ndio kanisa lile liwe roho ya mji. Na kwa kweli mpaka leo ni roho ya mji. Uende sehemu ya uje na ndege kule, uende kule sehemu za Ihungo, uende sehemu za Rugambwa kule milimani, utaona lile kanisa ni kama roho ya mji.
Kwa upande wa Tanzania naamini kwamba makanisa mengi unayafahamu. Kwa muonekano unaweza ukasema hili ni kama kanisa la ngapi?
Kwa kweli watasema ni kujipendelea. Lakini Mtanzania kanisa linalofanana kama la kwake sijaliona. Ila kuna makanisa mengine mazuri, kwa mfano kama Mbulu, wamejenga kanisa moja lina minara mingi sana, ni zuri. Ukienda kanisa lile la Mtakatifu Yosefu ni kazuri lakini kadogo. Nje ni kazuri sana, lakini ukiingia ndani akawezi kulingana na hili. Kwa kweli nimetembelea makanisa mengi, wataniwia radhi kwa kweli sijaona kama moja linalofanana na hili. Yaani yalo karibia, yani linalo enda, yani katika hadhi kama hili.
Na
sio kwa sababu niko pale, hapana. Au kwa sababu ni Rugambwa, hapana, lakini kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana. Labda sijaona kwa kweli, sijaiona. Makanisa yako mengi na ni mazuri sana yamejengwa. Na hapa Dar es Salaam siku hizi wanajenga makanisa mazuri sana, lakini kama hili hasijaliona.
Na liliwachukua muda gani kulijenga?
Walianza kulijenga mwaka wa 63 64 na wakalimaliza mwaka 68. Lakini alipomaliza 68 hakulimaliza kabisa. Alikuwa bado anapaswa kuongeza mnara kumalizia. Lakini pale ndipo alipata uhamisho kwenda Dar es Salaam na akaliacha pale. Ukiona picha za kwanza unaona mnara kidogo umebaki na vitu vinne vimehanga hanga hivi. Ndio tumekuja mwaka wakati wa kulikarabati tukaja tukalimalizia. Tunamshukuru sana Baba Askofu Nestori Timanywa na Baba Mhasibu wakati ule Father Peter Mutashobia, na mimi niliporudi nami nikatia nguvu zangu pale mwishoni tukalimalizia kweli.
Tuliwahi kupita mle ndani kipindi fulani tukakuta kuna makaburi mawili ambayo. Nini maana yake haya makaburi kwa ndani ya kanisa?
Yako ndani ya kanisa lakini nyuma ya kanisa.
Nyuma ya kanisa ndio.
Maaskofu kwa kawaida wanazikwa ndani ya kanisa. Na ukienda pale Mwanza kwa mfano, pale Epifania Mwanza utakuta kaburi la Baba Askofu Mayala liko pale ndani.
Ndio.
Ukienda pale kanisa kuu la Dar es Salaam utakuta la Askofu Spreiter wa zamani, mishari wa zamani, amezikwa mle katika kanisa la Mtakatifu Joseph pale Dar es Salaam.
Ndio.
Ukienda kwa mfano Songea utakuta Askofu Komba amezikwa pale kanisani. Yaani makanisa yote sasa maaskofu wangu wamefariki wamezikwa katika makanisa hayo. Hivyo na kardinali amezikwa kanisa hilo. Ila yeye alifanya baada ya kuzika katikati ya kanisa lenyewe ameweka kule kwenye kati ya kanisa na sakristia ameweka sehemu ile ambapo kuna makaburi. Kuna makaburi manne, mawili no matatu. Mawili yameshazikwa tayari, moja ndilo bado liko free.
Na mawili watajiuliza kwamba ni la nani na nani hao wawili ambao wamezikwa tayari.
Kwanza moja ni kubwa lile ambalo lina yalikuwepo mawili tukayakata tukatengeneza moja kuonyesha utofauti. Hiyo ndio ya Kardinali Rugambwa. Liko pale na picha yake utaiona pale na nembo utaiona pale. La pili ambapo amezikwa ni Askofu Nestori Timanywa ambaye amekuwa askofu wa Bukoba kwa muda mrefu.
Ndio.
Alianza mwaka 73 mpaka mwaka 2013.
Ndio.
Alibakia kidogo tu afike miaka 40.
Na ili lilobaki?
Lilobaki atakayekufa kwanza. Ni askofu atakayezikwa pale askofu.
Okay.
Na akishazikwa of course kama atakufa wengine itabidi tengeneze makaburi mengine.
Ndio.
Itabidi tengeneze makaburi mengine.
Lakini kwa muda uliokaa kwenye haya mambo ya kiutume haikupi wasiwasi yoyote kuona kaburi linaandaliwa kabla ya mtu kutangulia?
Si unakufa tu. Kufa ni kawaida. Tena hilo ni zuri, ujikumbushe kila wakati kwamba ninakufa, wewe nakazikwa hapa hapa. Ujikumbushe kabisa. Nadhani kila mmoja tena ingekuwa vizuri kama mngetengeneza makaburi yenu mapema kuliko kuwasumbua watu unapofariki.
Ndio.
Waanze kulima nini nini nini, itengeneze mapema. Inakuwa ni haraka haraka na inaleta shida. Ukiyatengeneza mapema inakuwa rahisi. Wanafunua tu, wanakuweka mle ndani, wanafukia, wanaondoka.
Na
Tena labda umenifundisha kitu kizuri. Ingekuwa vizuri kutengeneza makaburi yetu mapema.
Ndio.
Alafu ukiwa unaitazama ujue kwamba hapa hauishi milele, utaondoka.
Na kwa heshima mliompa Kardinali Rugambwa ambaye ndo mwanzilishi wa hilo kanisa, waga kuna muda unatokea labda waumini wanaruhusiwa kwenda pale kushuhudia lile kaburi?
Toa heshima kwa kile kaburi na kumwombea. Tunakwenda sana.
Ndio.
Tunakwenda sana. Mimi kila nikipita pale nasimama namuombea na nawaambia watu, jamani, mwe mnakwenda pale mnafanya nini? Mnatoa heshima na kumwombea. Na nashukuru sana sasa watu wa Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam wanaokwenda kuhiji kule Namugongo Uganda kwa mashahidi wa Uganda, au wanaokuja kuhiji pale Nyakijoga kwa Mama Maria, wengi sana wanapita pale na kutoa heshima kwa Mwadhama.
Ndio.
Wanamkumbuka sana. Watu wa Dar es Salaam nawashukuru sana. Wanamkumbuka sana, wanakuja kwa mwaka, unaweza kuja vikundi viwili, vitatu, vinne vya kuja kuhiji pale kwa Mwadhama kumkumbuka. Na naomba na tunaendelea kuomba, huenda siku moja naye akatangazwa kuwa mtakatifu.
Ndio. Na kutangazwa kuwa mtakatifu inachukua process gani?
Kutangazwa kuwa mtakatifu process ni ndefu. Sisi tunaweza tukaanza kuandika na kuongea. Mimi nimeshaandika kitabu kimoja na kitabu kingine, na natumaini nikipata muda niandike kitabu cha pili juu ya kardinali, na nawakaribisha na wengine waanze kuandika juu yake. Alafu watu waanze kumuomba Mungu, Mungu naomba kama inawezekana, kama ni mtakatifu nisaidie. Akifanya miujiza miwili mitatu, kababu yanakwenda haraka sana.
Ndio.
Lakini lazima wachunguze maisha yake, alikuwaje, aliishije, basi. Lakini navyomjua kwa kweli aliishi kitakatifu kweli.
Neno lako kwa waumini wa mkoa wa Kagera na Tanzania kwa ujumla waliofanikisha hili kanisa kuwa hivi na la kipekee, neno lako ni lipi kwao?
Neno langu ni kwamba tumkumbuke Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa ambaye ameletea kanisa la Tanzania sifa kubwa sana ulimwenguni. Ndiye ametufungulia mlango. Tunapoongea juu ya makardinali wengine akina Kardinali Pengo, sasa tunaye Kardinali Protasi Rugambwa, tunaongea juu ya maaskofu, ndiye alikuwa askofu wa kwanza mwa Afrika hapa Tanzania. Hivyo kwa kweli Kardinali Rugambwa ameleta sifa kubwa sana na akaishi hivyo. Turudie maneno aliyoyaandika Baba Askofu Msarikie, Askofu Msarikie, askofu wa Moshi, akasema ukiona Kardinali Rugambwa na ukatazama historia yake unasema kardinali mwa Afrika anapaswa kufanana hivi. Na mimi nawaambia wote wanaokuwa makardinali, fuata nyayo za Kardinali Rugambwa, na hapo heshima yenu itadumu.
Ndio.